Nzuri hapo kutoka kwa David Alex. Tukizidi kusonga mbele, muungano wa walimu KUPPET umepinga mpango wa serikali wa kuwakata ada ya asilimia 3 ya mishahara yao ili kufadhili ujenzi wa makazi ya bei nafuu. Wakifika mbele ya kamati ya seneti kuhusu elimu, KUPPET imesema kuwa walimu wake bado hawajapokea marupurupu na hivyo kupunguzwa kwa mishahara yao kutawaathiri pakubwa. Shadrack Kareria ametuandalia taarifa hiyo.
Thank you for the insights. Thank
Wakifika mbele ya kamati ya seneti kuhusu elimu, muungano wa walimu wa KUPPET ambao una wanachama zaidi ya 52,000 wameapa kupinga vikali mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba.
Respond resoundingly that KUPPET does not support the deduction of salaries from teachers amounting to 3% for the purposes of funding the housing levy.
Kupitia mwakilishi wake, muungano huo umesema kuwa walimu bado hawajapokea marupurupu yao, hivyo kupunguzwa kwa ada ya mshahara wao kwa asilimia 3 kutawaathiri pakubwa.
Teachers' salaries or benefits are guided by the CBA, CBAs that the unions have with the Employer Teacher Service Commission. And in 2017-2021 CBA, majority of teachers did not get reasonable benefits in terms of increased salaries. Has affected teachers' salaries because the families are growing and the salaries are not growing.
Muungano huo umeitaka serikali kukumbatia mbinu ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu uliotumiwa na serikali iliyopita ya Jubilee.
The government can continue constructing houses in the same model that the Jubilee government handled that project or the program, so that it looks for funds or it budgets for such kind of project.
Muungano huo hata hivyo umelalamikia kucheleweshwa kwa malipo ya uzeeni kwa walimu waliostaafu.
The money will be raised as and when that need arises, because not all people will retire. Some will die before retirement age, some might even emigrate or other things.
Honorable Senator, there is no law that has been defined that teachers must wait for one year before they get their benefits. There is no defined time.
I don't understand it when you say that there is no money and yet one is deducted money every month.
Hatima ya mpango huo sasa haijulikani, kwani baadhi ya miungano ya wafanyikazi nchini pamoja na wanasiasa wa upinzani wameendelea kuupinga vikali. Shadrack Kareria, Look Up TV.